Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, wakati mwingine mwanadamu anapewa neema na Allah subhanahu wa ta'ala, neema ya afya, neema ya cheo, neema ya mali, neema ya watoto na neema nyingine nyingi tu. Hii isikupelekee kujiona kwamba wewe ndio bora au wewe ndio mwenye kustahiki kupewa neema zile, kwani hakika mtoaji wa neema ni Allah subhanahu wa ta'ala. Leo kama alivyokupa wewe na kesho anaweza kukunyima. Leo kama alivyomnyima mwingine, kesho anaweza kumpa. Katika hadithi iliyopokelewa na Iyadh bin Himar radhiyallahu anhu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, inna Allaha auha ilayya, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameniletea mimi wahyi, antawadhau, kunyenyekeana, kujishusha baina yetu, hata la yafkhara ahadun ala ahadi, mpaka isitokee mmoja wenu kujiona bora kuliko wengine, wala yabghi ahadun ala ahadi, wala kusijengeke uadui baina ya mmoja kwa mwingine. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi muhimu sana kwetu. Ni hadithi inayotufundisha kuwa wanyenyekevu baina yetu, kujiteremsha baina yetu, kuto kujiona bora baina yetu. Pale Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia madaraka ukawa wewe una cheo fulani, au wewe Allah amekupa mali ukawa wewe ni tajiri fulani, au Allah subhanahu wa ta'ala amekupa afya ukawa na siha njema, au Allah subhanahu wa ta'ala amekupa watoto au neema yoyote, usijifakhiri, usijione wewe bora, usiwafanyie wenzako visa, kwa sababu hii itakujengea uadui baina yako wewe na wenzako. Kaa vizuri na wenzako, ishi vizuri na wenzako, hili litakupelekea kukaa katika ulimwengu wako kwa salama. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie pale anapotupa neema tuwe wanyenyekevu na wenye kujishusha kwa wenzetu, na Allah subhanahu wa ta'ala atuondolee uadui baina yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.